Na leo ni siku ya maadhimisho ya afya ya kinywa na meno duniani, na sisi kama taasisi ya Mbeya Referral Hospital tumeweza kutembelea idara ya watoto na tumeweza kuwapa elimu na kuweza kuwahusia sana jinsi ya kutunza afya yao ya kinywa na meno. Lakini tumeelezea wazazi ni jinsi gani waweze kutunza afya ya kinywa na meno ya watoto wao. Sambamba na hii, huu ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukifanya mashuleni. Tumetembelea shule tatu katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumetembelea shule ya Pambogo, lakini tumetembelea shule ya Songwi, lakini tumetembelea shule ya Veta. Na jumla ya watoto ambao tumeweza kuwaona katika wiki hii wamekuwa ni 590. Na vitu vya msingi ambavyo tumeweza kuongea nao ni kupiga mswaki mara mbili kwa siku kwa kutumia dawa ambayo ina madini ya fluoride. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Shirika la Afya Duniani WHO linashauri upigaji wa mswaki mara mbili kwa siku, lakini mtu aweze kutumia dawa ambayo ina madini ya fluoride.
Kwa jina naitwa Wilfred Edward Panja. Nimefika leo hospitali ya kanda ya Mbeya kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu. Kwa bahati nzuri nimekutana na madaktari wa kinywa na meno. Tumepatiwa elimu mbalimbali namna ya kutunza kinywa na meno, ambapo kwa elimu niliyoipata imenisaidia sana namna gani ya kutunza kinywa changu cha meno. Mambo mbalimbali ambayo nilikuwa siyafahamu kwa sasa nimeyafahamu, kwamba ninaposafisha kinywa sitakiwi kuweka maji kusukutua mdomoni, bali natakiwa tu niteme yale mapovu basi. Pia natakiwa kusafisha kinywa changu mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni. Pia nimepata elimu natakiwa kufanya check up ya kinywa changu mara mbili kwa mwaka, yani kila baada ya miezi 6 kwa ajili ya usalama wa kinywa changu.
Mimi naitwa Sebastiana Mwapinga, ni mkazi wa Nzovwe, Mbeya. Kwa leo nilikuja kumleta mtoto kwa ajili ya kupata matibabu, anaumwa anachemka, ila kwa bahati nzuri nikakutana na madaktari wataalamu wa afya kinywa na meno, na wametupatia elimu juu ya afya ya kinywa na meno, hususani kuzingatia kubrush meno mara mbili kwa siku walau, then angalau kumtembelea daktari wa afya ya kinywa na meno angalau mara mbili kwa mwaka, lakini pia kutumia dawa ya kusafishia meno yenye madini ya fluoride ambayo yanasaidia katika utunzaji wa meno. And tumesisitizwa pia kwamba uanze kumsafishia mtoto meno tangu akiwa mdogo ili kuanza kuboresha meno yake tangu akiwa mdogo, tangu anatoka jino la kwanza unatakiwa uanze kuzingatia usafi wa kinywa na meno.